Karibu Mheshimiwa Waziri, guest of honor, baarlamaanka iskula jirnay. Aniya ayada ODM baa na nominate garaysay, waqtigoo na nominate garaysay. Marka waa qof aan aqaano, waa qof walaashaya, waxaan rajaynayaa inay wax badan nala qabato. Karibu sana. Karibu sana Mheshimiwa SHEBESH. Nilisema mimi na wewe tulikuwa la bunge la 10, tukachaguliwa na ODM, na ni rafiki yangu, ni dada yangu ambaye alinisaidia sana. Karibu.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Senator, Senator Haji, waheshimiwa wengine ambao wako hapa na rafiki yangu Sofia Abdi na wakaaji wa Ijara. Hamjambo? Hamjambo tena. Asalamu alaikum. Nitamaliza haraka sana because sitaki wamama wakae hapa sana na vijana na labda mnaenda mbali, si ndio? Nataka kuanza na kitu kimoja. Nataka kusema asante kwa wakaaji wa Ijara kutupatia Sofia. Na mimi kama waziri ambaye tunasimamia mambo ya wamama tukiwa na my CS anaitwa Professor Kobia, tunaelewa umuhimu wa kuwa na mama kiongozi. Na mimi ninajua Sofia hataangusha nyinyi kazi ile anafanya. Na ile kazi ameshaanza kufanya, sisi tunafurahia. Lakini leo tumekuja pia ndio wakaaji wa Ijara mjue kazi ya serikali ambayo inahusisha wamama, vijana na walemavu, ile kazi ambayo tunafanya. Na ndio sababu nilikuwa nataka kwanza kusema kwa Sofia. Sofia, mimi utanisikiza, either ukuje hapa na uachane na huyo mama. Najua mimi ndio mwalimu wao. Sofia, nataka kusema in front of the people of Ijara, nataka kusema asante kwa bwanako wewe Sofia. Sisi kama wamama tukiwa na bwana tusupport, hiyo ndio kitu ya kwanza ya muhimu. Na mimi najua kwa hapa nimemuona na nimemuona mara mingi tukiwa pamoja na Sofia. Hamuachi nyuma na mahali huko. Asante sana mzee, tunakupenda sana, asante. Tena nataka kusema asante kwa Senator Haji. Na Senator, nataka kukuambia kitu labda Wakenya hawajakuambia. Wewe sasa hapa unaitwa super senator. Sisi in Kenya we call you a statesman. You are a statesman. Miaka yote umepeana katika leadership ya hii country imejulikana. And I'm very proud kusema mimi nakujua. I'm normally very proud to say so. Lakini kuna kazi ingine ya muhimu sana ile imefanya wewe uwe statesman ambao umepewa saa hii. Kwa sababu ile kazi umepewa ya kusimamia Building Bridges, kuleta Wakenya pamoja, haitakuwa kazi rahisi. And that is why President Uhuru Kenyatta wakiwa na Raila Odinga walikuwa identify ukae kwa hiyo committee. Tusaidie. Na sasa unasimamia, wewe ndio unaongoza. Nataka kukuomba on behalf of all these women, tumetembea. Ijara, I think, is our constituency number 20 or something ambayo tumetembea vile umetuona leo. Na sisi kama wamama tukitembea, tunatembea chama zote, kabila yote, dini yote. Sisi ndio Building Bridges. Na sisi tunataka utushike mkono, utusaidie kufika mashinani vile tumefika hapa leo mashinani. Kwa sababu leo watu wa Ijara wamejua kuna mheshimiwa anaitwa Janet Rotich, anatoka Turbo, yeye ni Mkalenjin. Wamejua leo. Na wameona kumbe Kalenjin sio adui. Kalenjin ni rafiki. Leo wameona mama anatoka Ukambani, wakajua huyu pia ni rafiki. So sisi katika Building Bridges tunataka kufanya kazi na nyinyi. Because wamama wakileta Kenya pamoja, Kenya imeiva. Lakini wamama wakiwa ndio wako na kutengana, basi nyumbani kuna shida na Kenya mzima iko shida. We appreciate you and we support you and we are very proud of you and we are even more proud of the son who we did not know but now we know. Mungu awabariki sana. Mimi nataka kuongea kidogo haraka sana juu ya ministry yangu. And I want very quickly all my officers wale nilikuwa nawaambia mkuje hapa mbele, mkuje. Na mimi nataka kuongea na leadership ya Garissa County, nikiongea pia na waheshimiwa mpaka Mheshimiwa Mbalambala. Wacha niongee na wewe kwanza. Your request nimeongea na my Huduma Center manager. Nataka kuambia how government works. Government works as best as it can, lakini resources saa zingine haitoshi. Kama leo sisi ndio tumeleta huduma mashinani hapa, tumetemea fedha ya serikali. Lakini ukitaka ikuje Balambala, we have to wait mpaka tu replenish hiyo. Lakini tumeanza kufanya kazi sisi na wabunge na wamama, women reps, anybody. Ukitaka huduma mashinani, enda kwa center manager, na ndio huyu. Mwambie unataka center, unataka wapi? Mpatie gari ya CDF. Bebea yeye tents kama hizi, kama uko nayo kwa pesa ya CDF. Ama hata kama ni ya mfuko yako tujui. Because yeye ako na the officers na wako pale umewaona. But kuwaleta kwa ground, it depends on the money of the ministry. So we want to partner. Hata hiyo pesa ya CDF si bado ni ya serikali. We want to partner. Senator, we want to partner. Huduma mashinani itembee Garissa mzima. But we don't have the capacity kuitembesha haraka. So mimi nimepatia huyu center manager authority to work with you. Ukitaka Mbalambala hata next week ako tayari. Atakuletea NHIF na umeona inatoka immediately. Atakuletea watu wa ID, wa birth certificate, na mnajua now it's very important to have a birth certificate kwa sababu ya watoto wa shule. Everything ambayo tuko nayo mpaka kuregister group za wamama na vijana tutaleta mpaka Mbalambala. I hope mtaweza kufanya kazi na yeye na waheshimiwa wengine pia wa Garissa. Hatusemi tu hivi na hivi, tunasema all the leadership. Hata MCA si tutafanya nao kazi, hakuna mtu tunakataa, because we want the services of the government kufika mashinani. Number 2, Senator, hapa lazima tusaidiane all leaders. Sisi leo tumekuja kupeana Youth Enterprise Fund na Women Enterprise Fund. Youth Enterprise Fund leo tunapeana leo ni 1.5 million. Ni kweli? Women Enterprise Fund is also 1.5 million. Lakini wakaaji wa Ijara, hiyo sio kitu ya kupigia makofi. In other constituencies and counties, saa ile si tunapeana Garissa 5 million county mzima, Kakamega tunapeana 33 million, Uasin Gishu tunapeana 56 million. Hii ni Kenya ama sio Kenya? Hii ni Kenya ama sio Kenya? Mpaka muanze kuona pesa kama wale wengine, ndio tutakuwa na shida hizi nimesikia mkiongea zitaisha. Na Mheshimiwa Senator, kama unaweza shikilia vile umeongea hapa, mimi niko na answer ya vijana ambao wanaenda Al-Shabaab. Tuko na pesa na ni ya serikali na iko na inatosha. So mimi nimeingia hii ministry tukiwa my CS, tukadecide we are going to do things differently. Wacha tuende mashinani to know why today we are only giving 1.5 million in Ijara and not 10 million or not 5 million. Kwa nini? So hapa tuko na officers wale wanasimamia nationally na regionally. Wewe ni wa region?
Region, yeah.
Wewe ndio wa Garissa County? Huyu ndio mkubwa wa Garissa County Women Enterprise Fund. Mheshimiwa, nataka mjue huyu kijana. Because ile problem atakwambia ni hivi, Mheshimiwa Sofia. Wamama wanafaa kuwa na certificate. Huduma Center hapa iko na desk ya certificate, ya kupata certificate ndio wapate pesa ya serikali. Kwa hivyo tumezunguka, tumezunguka, lakini wewe because umechaguliwa, wamama watakusikia haraka kushinda sisi. Ambia wamama wa Ijara wachukue certificate ya group na washikane. Hiyo ndio bottom line. Wakishikana walete certificate, wa fill the form, waseme wanataka kufanya kazi A ama B. Sisi hatuwezi kataa because pesa ya serikali tuko nayo. So you can be sure the reason why wengine wanapata 86 million ni kwa sababu 20 million ya Garissa inaenda mahali ingine kwa sababu hatuna groups. Mimi nataka kupeana target, mheshimiwa, kama utakubali, ya Ijara. I want to agree with my officer here, Mbuvi, Lembe, Clement Mbuvi, that from today, the next allocation, which is a month, tunapeananga hii pesa every month, Senator.
Clement. True.
We will be giving every month 1.5 million, Mheshimiwa.
1.5
That means an average of what, 100 groups?
That is
An average of 50.
15 groups, eh?
One group ni 100,000 ikianza.
100,000.
And if you're giving 1.5, si hiyo ni 150 groups.
150 groups.
Mheshimiwa, hiyo ni an average of 150 women groups. Because wakianza tutawapatia 100,000. Wakirudisha hiyo 100,000 tutawapatia 200. Wakimaliza 200, 350. After 350, 500. After 500, 750. Youth fund, the same story. Wanaanzia hapo wakienda juu. The reason why sisi, hata sisi kama serikali, I'm here to admit, hata sisi hatuja succeed is because we are not working closely with the leadership. Mimi nataka kufanya kazi hata na county administration, na I'm sure the DCC is somewhere here. Katika baraza za chiefs, hawa officers wakuange hapo, wana register groups ndio watu wapate pesa. So mimi nimepeana target. In the next 1 month, if my officers do not avail to you that money when you have brought us the groups, utaniambia.
Lakini mimi nataka utusaidie kuleta hawa mama groups. Na mimi nasema hivyo kwa Mheshimiwa Ambalambala also, same story, hata kwako pesa ni kama hiyo. Kwa hivyo it's not a good amount. I'm asking all the MPs, everybody, mshikane mpaka senator, mpaka county government, because hii pesa yote inafaa kufika kwa vijana. Alafu kwa mambo ya huduma mashinani tumeagree. Lakini mimi nikiangalia sana, senator, I think Ijara needs its own Huduma Center. Hivyo mimi nikiangalia tu vile nimetembea kwa hiyo town, vile tumeingia hapa, to be very honest, I think it would not be a bad idea because we are planning to build more Huduma Centers. So hiyo ndio kazi mimi nimekuja. Vijana leo tumekuja kupeana pesa, lakini mimi nataka mchukue. Na mimi naongea na nyinyi, msiogope loan. Wacheni kuogopa loan. Hakuna mtu ambaye hana loan hapa, hata senator ako na loan. Senator, si uko na loan? Hakuna mtu hana loan. Loan ndio inafanyanga mtu aendelee. So ukisema utachukua pesa because hujui utarudisha aje, tutawafundisha. Tunawapatia pesa wamama na vijana na tunawafundisha kutumia hiyo pesa kwa project. Tuko pamoja? Haya, tumalizie na kusema mambo ya wamama. Na kwa nini tunavaa vitambaa ya white? Mimi nilikuwa nominated tukiwa na Sophia. Na kwa sababu ya kuwa nominated, yani kupewa kiti na chama, sasa hiyo tulipewa chama ya ODM ndio ilitupatia kiti. Ndio watu walijua kuna mama anaitwa Sophia na mwingine anaitwa Shebesh. Hata Millie Odhiambo pia alikuwa nominated. Chama ikikupatia kiti, unaenda bunge, unajulikana. Ukirudi kuchaguliwa, unachaguliwa kama vile Sophia amechaguliwa. Unachaguliwa vile nilikuwa nimechaguliwa. Sisi hatujasema tunataka viti ya bure. Sisi tunasema hawa mama wakikuja kwa bunge, in a few years Wakenya watakuwa wameona leadership ya wamama inakaaje. Alafu sasa tutaweza kucompete vizuri wanaume na wanawake. Lakini saa hii ni lazima tuonyeshe uongozi wa kina mama. And that's why we are wearing these white scarves and we are saying two-thirds agenda tafadhali itimike, ndio wamama waweze kusikika kwa bunge na kwa mashinani. Wamama, vijana nawapenda, asante sana. Wacha sasa tupeane zile checks tumekuja nazo, na mheshimiwa apeane zile nini amekuja nazo. Lakini mimi nasema kwa Sophia Abdi, you are my friend a long time. Mimi najua hata watu hawa ambao walikuchagua wanakupenda. Mimi najua, nawaona, na mimi nafurahia kwamba hapa uliandika historia. Wasichana wote walikuwa wanaimba hapa wanajua now they can be something because you are an example to them. Thank you for standing for the Muslim woman to show that you can also sit on a table and discuss issues of the country and of leadership. Umepatiana a lot of motivation to these young girls ambao wako hapa. Hata nimesikia hata wakiongea, hata poem nimesikia. Mungu awabariki sana, nawapenda sana.